Nataka ufahamu, ilikuwa ni kesi kubwa sana. Kuna siku nimempeleka kwa kaimu katibu mkuu, kaimu msajili wa jumuiya za kijamii. Nimempeleka kwa kaimu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani. Alikuwa anaitwa, tumeongea mle, sema hapana, mimi sikuwa na kusudi baya, mchungaji, tuko vizuri, tutaelewana, tutampa usajili wake, hakuna shida yoyote. We, tulikuwa na kagari ka Robert, ka Glanza. Tulikuwa na kaglanza. Tumetoka, tumepotea njia, tumepita njia nyingine, tunakuta Land Cruiser hiyo nyuma imepita njia nyingine na yenyewe inatutafuta. Sisi tumepotea, yenyewe inajua tunaikimbia. Mwisho wa siku tukapotea tu, sio tumepotea, tukaenda tumuone mama fulani. Tunatoka hivi, naikuta iko ng'ambo hapa inatusubiri. Tukaanza kwenda. Tunakwenda na icheki kwenye site mila. Ipo tu. Tukiovertake ina overtake. Inakaa nyuma. Je, kapiga barakoa. Kanuna hivi kakaa mbele. Anaangalia. Tukiovertake ime overtake. Tukataka kukata ile njia ya Chuo Kikuu Dodoma. Tukaingia hivi, ikaingia, tukatoka, ikatoka. Land Cruiser hiyo. Tukaingia tukapaki kuingia kama kwa fundi hivi. Ikaenda mbele, ikageuka. Ikaenda ikapaki pembeni na tusubiri. Tunatoka kwa fundi, ikaanza kutufuata. Piga piga simu huku na kule kwa na nini, na yeye akapigia wenzake. Yenyewe ikatulia timing kwamba sisi tunanyosha hapa, kwa sababu kwa vyovyote vile ilikuwa ya kutusindikiza njia ya huku. Ikatulia kwa sababu sisi tunanyosha hapa, yenyewe ikapita njia fupi, kaenda kutangulia kupita kwa mbele. Huenda zile simu ambazo zilipigwa, kuna watu waliohoji kwa bwana na watu wasindikiza, tukakuta tunakwenda hii tuendelee kituo cha polisi, inatokea karibu na njia ile ile ya kituo cha polisi, iko mbele yetu, ikatupita wa. Kwa na sisi tulipoona tu hivyo tukaingia kwenye kituo cha polisi. Tukakaa kuongea, kujadiliana, maskari wakapanga baadhi mipango, ulinzi na nini na nini, ndio tukaanza safari. Kwa hiyo maeneo hayo ni vile ambavyo yani yenyewe yametokea yako wazi. Mengine tumekuwa katika hatari ya kufa katika vingi tulivyojaribu kufanya. Masuala ya corona, masuala ya kukemea wachungaji, wahubiri, kimekuwa kifo nje nje. Lakini kuna watu wamenusurika kwa sababu. Kuna watu wamenusurika kwa sababu ya haya, ukiwemo wewe. Kijumla tukita kukombolewa ni vita inapiganwa ambayo anayekukomboa anaweza akauawa ili akupate. Injili na neno la Mungu ni tunapigania ukombozi. Unapopigania ukombozi ujue kuna watu wametekwa nyara, wamekamatwa, wako kwenye mashimo, wanalindwa. Wewe inatakiwa upige kwa moto na neno la Mungu mpaka yule aliyewashika pale aone hapakaliki, aone unamjia, aone unamfikia, aone jamii yote inamuona ni muuaji. Sasa hawezi kukuacha. Na mimi nataka niwaambie tu, kuhubiri kwangu ni kusogelea namna yoyote yenye madhara iache kufanya madhara, na ikiwezekana namna yoyote yenye kufanya madhara yafanyike madhara juu yao, ili waonje sehemu ya madhara wanayowafanyia watu, na pengine wao na watu wengine wasije wakafanya tena.
Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 26 anasema, basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Ehe, kwa maana
Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba.
na lihubirini. Malizia 28,
Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho.
wasiweze. Ndio.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Bwana asifiwe.